Karibuni sisi sote,
Church of God who is seated here,
kanisa la Mungu ambao wameketi hapa
everyone who is watching us,
na kila mtu ambaye anatutazama.
we are entering into a theme that we call financial dominion.
Tunaingia katika mada ambayo tunaita utawala wa kifedha.
Many a times Christians are crippled.
Wakati mwingi Wakristo wamelemazwa.
And as I grew up as a young man,
Nami nilipokuwa nikikua kama kijana,
the community associated poverty with the people who go to worship.
jamii ilihusisha umaskini na watu ambao walienda kuabudu.
I would hear people say,
Ningelisikia watu wakisema
the church is for the poor.
kanisa ni la maskini.
Somebody lift up your right hand and say,
Mtu inua mkono wako wa kulia na useme
the church is not for the poor.
kanisa sio la watu maskini.
The church is for the heirs of the kingdom,
Kanisa ni la warithi wa ufalme
whose father is rich,
ambao baba yao ni tajiri,
whose father owns everything.
ambao baba yao ana kila kitu.
And so from today, in this sermon,
Na kwa hivyo kuanzia leo katika ujumbe huu
we are changing the story
tunabadilisha hadithi
that the church does not belong for the poor,
kwamba kanisa sio la maskini, bali ni la wale ambao ni warithi wa ufalme, ni la wale kwa watu ambao wamebarikiwa wakawe baraka kwa watu wengine kwa jina la Yesu.
but it belongs to the heirs of the kingdom. It belongs to people who are blessed to become a blessing to other people in the name of Jesus Christ. And today, as we listen to this message, God give us the favor, give us the anointing, that we shall never be poor.
Na leo tunaposikiza ujumbe huu, Mungu tupe kibali, tupatie upako ili tusiwe maskini.
For you say in Psalms 23 that Jesus, you are our shepherd.
Maana unasema kwa Zaburi 23 kwamba Yesu wewe ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu.
We shall never be in want. God provide in our life, provide in the life of the church, that people may know you, our worshiping you, our trusting in you is not in vain.
Mungu tupe maishani, tupe maishani makanisa, ili watu wakakujue kwamba kukuabudu wewe, kwa kutumaini wewe, si bure.
In Jesus' name, I believe this.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaamini hivi.
Someone say amen wherever you are.
Mtu sema amina popote ulipo.
Someone say amen wherever you are.
Sema amina popote ulipo.
Hallelujah.
Haleluya.
As we went to church,
Tunapoenda kanisani,
people continue saying the same.
watu wanaendelea kusema vile vile, lakini nimegundua
But I have discovered God speaks of blessing his people.
Mungu huongea kuhusu kubariki watu wake.
God has a plan.
Mungu ana mpango.
The church is the salvation and the redemption of the whole world.
Kanisa ni wokovu na ukombozi wa dunia nzima.
If there was any place where people should run for their refuge,
Kama pangelikuwa na mahali ambapo watu wangelikimbilia kwa ajili ya usalama, ni kanisani pa Mungu.
it is in the church of Lord. Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
Let's define what financial dominion is.
Wacha tuelezee utawala wa fedha ni nini.
When we speak about financial dominion,
Wakati tunaongea kuhusu kutawala kifedha, tunamaanisha nini?
what we mean, hallelujah.
Hallelujah.
Do I have somebody who has come with money here?
Je, ninaye mtu ambaye amekuja na pesa hapa?
You know we are speaking about money.
Unajua tunaongea kuhusu pesa.
Hallelujah.
Hallelujah.
We shall be a church after this summer
Tutakuwa kanisa baada ya ujumbe huu
who will not divide loose monies and come with the remains
ambao hawatatoa change
before our God of heaven.
mbele za Mungu wetu, maana tutafahamu
For we shall understand that God is the owner of everything.
kwamba Mungu ni mwenye kila kitu,
And we shall also believe that when we give, we are touching the heart of God.
na pia tutaamini kwamba tukitoa tunakuza moyo wa Mungu.
What is financial dominion if you're writing?
Utawala wa kifedha ni nini kama unaandika?
It is ability to total conquering
Ni uwezo wa kushinda
all lack.
ukosefu wote,
The ability to conquer
uwezo wa kushinda
every lack in life is what I call financial dominion.
kila ukosefu maishani, ndio ninaita utawala wa kifedha.
Does somebody believe in what I say?
Je, mtu anaamini ninachosema?
It's an ability to conquer every limitation.
Ni uwezo wa kushinda kila upungufu.
It is also the ability to conquer every hindrance
Pia ni uwezo wa kushinda kila pingamizi
towards one's success
kuelekea mafanikio ya mtu ama mafanikio.
or prosperity. When we say you have dominion financially,
Tunaposema umetawala kifedha,
we say God has given you the ability to conquer lack.
tunasema Mungu amekupa wewe uwezo wa kushinda ukosefu.
For
Kung'ang'ana na kila pingamizi,
For your Father is a mountain remover.
manake babako ni mwenye kuhamisha milima.
Hallelujah.
Haleluya!
That may be living between you and your success.
Ambao pengine unaishi kati yako na mafanikio yako.
Dominion is a biblical concept.
Utawala ni neno au msamiati wa kibibilia
Right away from the times of creation.
kutoka wakati wa uumbaji.
If you remember well in Genesis chapter number 1,
Ukikumbuka vyema katika Mwanzo sura ya kwanza
verses 28, the Bible says,
mstari wa 28, Biblia inasema
subdue and domine.
tawala.
Hallelujah.
Haleluya!
There is a command that is released in the life of man.
Kuna amri ambayo iliachiliwa maishani mwako
That we shall subdue
kwamba tutajaza
and we shall control
nasi tutatawala
and domine everything that is in creation.
na kutawala kila kitu ambacho ni kiumbe,
Man is inclusive.
pesa zikiwa zimehesabiwa hapo.
Hallelujah.
Haleluya!
By this it means man was given power
Kwa hivyo inamaanisha mtu alipewa nguvu
to exploit,
ya kuwezesha kuumba
to recreate, and to exercise stewardship
na kufanya kazi ya kuchunga kwa kila kiumbe.
in all creation. Listen, as I define, I want you to get these words very well.
Nataka upate maneno haya vizuri.
Man was given this power
Mwanadamu alipewa nguvu hizi
to exploit the world,
kutawala dunia,
to recreate the world,
kufanya dunia iwe nzuri,
and to exercise stewardship in all creations.
na pia kuchunga kila kiumbe.
God creates man
Mungu huumba mwanadamu
and he put him in Eden, which meant pleasure.
naye akamweka Edeni, ambayo ilimaanisha furaha.
Look at our first home.
Hebu tazama boma letu la kwanza.
Our first home was called Eden.
Boma letu la kwanza liliitwa Edeni,
And Eden in Hebrew means pleasure.
na Edeni kwa Kiebrania inamaanisha kufurahia, mahali ambapo hakuna kukosa.
A place of no lack. Why did God do this?
Kwa nini Mungu akafanya hivi?
God understood that men wanted to be in a good place.
Mungu alifahamu kwamba watu walihitaji wawe mahali pazuri,
Therefore, I come to us with the power to break every lack,
na kwa hivyo nawajieni na nguvu za kuvunja kila ukosefu, kila kupungukiwa, kila pingamizi ndani ya mafanikio yetu,
every limitation, every hindrance into our prosperity, that we can restore again and experience the pleasure that God created us for.
ili turejeshe tena na kupata wingi ambao Mungu alituumbia.
But getting there is not easy.
Lakini kufika kule si rahisi.
We must observe what I call this morning
Lazima tuwe waangalifu kile ambacho tunakiita asubuhi ya leo
wheels of wealth and abundance.
magurudumu ya kifedha na wingi.
Abundance and wealth has wheels to live into it.
Wingi wa kifedha una migurudumu ya kuishi ndani mwako.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, it can be a story
Geukia jirani, mwambie jirani yako, inaweza kuwa hadithi
if you cannot understand the wheels of getting
kama hautafahamu magurudumu ya kufika kule.
it. It can remain on paperwork
Inaweza kubakia tu kwa kijikaratasi kama haujafahamu kile Mungu alikuwa akisema.
if you will not understand what God wants you to do. You must acquire the wheels.
Lazima upate magurudumu.
How do I get there?
Je, nitafikaje kule?
What do I have to do?
Nitafanya nini?
I'm speaking to a church and maybe to a person who is suffering from selfishness anointing.
Ninaongea na kanisa na pengine na mtu ambaye anateseka kwa sababu ya upako wa uchoyo.
One day I said, we have a people who are too selfish,
Siku moja nilisema kunao watu ambao ni wachoyo sana, hata kwa wao wenyewe wanahisi njaa, lakini hawawezi nunua chakula.
even to themselves. They feel hungry, but they can't buy any food. You are too selfish, even to yourself.
Wewe ni mchoyo sana hata kwako wewe mwenyewe.
And when someone asks you, what are you doing?
Na wakati mtu akikuuliza unafanya nini, utasema ninahifadhi.
You will say, I'm saving. There is a fool man in the Bible one day.
Kuna mtu pumbavu kwa Biblia tena, yeye alijigamba na kusema nina vingi, ghala langu limejaa,
He bragged and said, I have enough. My store is full. I have even enough for tomorrow.
nina vingi hata vya kesho.
But the Bible says that night, he died.
Lakini Biblia inasema usiku alikufa, alikufa.
He died. The same man who was saying he has plenty, even into tomorrow, died this night.
Wewe mtu yule ambaye alikuwa akisema nina vingi hata vya kesho, alikufa usiku huu.
He never saw the tomorrow that he was focusing on.
Hakuona hiyo kesho ambayo alikuwa anaangazia.
Put up your right hand and say, God, deal with every kind of selfishness in me.
Weka mkono wako wa kulia na useme, Mungu, ng'ang'ana na kila aina ya uchoyo ndani yangu.
Selfishness is sin.
Uchoyo ni dhambi.
Selfishness is sin.
Uchoyo ni dhambi.
Can I hear What I'm saying.
Tusikie watu wakisema na kusema, ng'ang'ana na uchoyo.
Deal with selfishness. Selfishness is sin.
Uchoyo ni dhambi,
For God, you are a generous God.
maana wewe ni Mungu mkarimu, na ili mimi nifike pale lazima niwe mkarimu.
And for me to get there, I must be generous. Today, selfish in me, selfishness in me, die right now.
Leo uchoyo ndani yangu, uchoyo ulio ndani yangu, kufa sasa hivi, kufa sasa hivi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kufa kutoka moyoni mwangu, kufa kwa akili zangu, kufa kwa nguvu na moto, kwa jina la Yesu.
Die right now. In the power of the Holy Ghost. Die out of my heart. Die out of my mind. Die by power and by fire. In the name of Jesus. Some of us, we are where we are
Mtu wengine wetu tuko mahali tulipo
because of our selfishness.
kwa sababu ya uchoyo wetu.
God looks at us.
Mungu anatuangalia.
If it were not for this reason, God would not have said to Abraham, I bless you so that you can become a blessing.
Kama haingelikuwa hii sababu, Mungu hangelimwambia Ibrahimu, ninakubariki ili ukawe baraka.
And listen to these wheels. I'm just touching on the wheels.
Sikiza haya magurudumu na kusikia tu magurudumu.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, you don't have your own.
Geukia jirani, mwambie jirani, wewe hauna yako.
Tell your neighbor, even the monies you are having right now in your pocket,
Ambie jirani yako, hata pesa ambayo uko nazo saa hii kwa mfuko wako,
there is God's percentage in it.
hey, kuna asilimia ya Mungu hapo.
You fools, you say you have it all.
Nyinyi wapumbavu mnasema mna yote, lakini asubuhi ikifika, ninapowapatia magurudumu ya kuenda
But this morning I come as I give us the wheels to ascend in financial dominion.
katika kutawala kwa kifedha, ambia kibeti chako, kibeti, hauna yote wewe, kunaye Mungu, kuna sehemu ya Mungu.
Tell to your wallet, you don't have it all. There is God's. There is God's percentage. And so tell your wallet to wallet, behave.
Na kwa hivyo ambia kibeti, kibeti, wewe uwe na tabia nzuri, wewe itika, akaunti yangu itika,
Behave, wallet. Behave my account. Behave my possession.
urithi wangu kubali, wacha nijue kile ambacho ni cha Mungu
Let me know what belongs to God. And the little God has given me to country.
na kidogo ambacho Mungu amenipa,
For the world and everything that is in it
maana dunia na vyote vilivyomo ni vya Mungu.
belongs to God. Somebody give Jesus a clap offering.
Mtu pigia Yesu sadaka ya makofi, pigia Yesu shangwe.
Give Jesus a shout in Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya!
Somebody may say this morning, Pastor has come to rob from us.
Mtu atasema asubuhi ya leo, mchungaji amekuja kutuibia.
We are the one who has robbed from God.
Sisi ndio tumeibia Mungu,
And I need us to be forgiven.
na nahitaji tusamehewe,
Let's pay back
tulipe
what we stole from God.
kile ambacho tuliiba kwa Mungu,
For God to bring us
ili Mungu atuletee
into a place of blessings
mahali pa baraka zetu
and financial dominion.
na kutawala kifedha.
Hallelujah.
Haleluya!
Listen how God wants us.
Sikiza vile Mungu anavyotuonya
Before we get there, God wants us to restore
kabla tufike pale. Mungu anataka turejeshe dhamana yetu,
our value. And by value we mean,
na kwa dhamana tunamaanisha
value is the ability to solve problems
dhamana ama dhamani ni hali ya kutatua shida
and provide solutions.
na kuleta suluhisho.
Value is the ability
Thamani ni uwezo wa kusuluhisha shida na kuleta suluhisho.
to solve problems and provide solutions. And therefore, this is the warning we want to enter with in this song.
Na kwa hivyo hili ndio onyo tunataka kuingia nalo kwa hii ibada.
Deuteronomy chapter 16,
Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16 na 17.
verses 16 and 17. Deuteronomy 16,
Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16 hadi 17.
verses 16 through 17. The word of the Lord says, 3 times a year, all your men must appear before the Lord your God at the place he will choose, at the festival of unleavened bread, the festival of the weeks, and the festival of the tabernacles.
Neno la Mungu linasema,
No one should appear before God empty-handed. Each of you must bring a gift in a proportion to the way the Lord your God has blessed you.
mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako, mahali atakapochagua katika siku kuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika siku kuu ya magunia, na katika siku kuu ya vibanda.
Za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
That is the word of God to the people of God.
Hilo ni neno la Mungu kwa watu wa Mungu.
Listen to this warning.
Sikiza hii onyo.
God sat in heaven
Mungu aliketi mbinguni
and he gave this decree and instruction
naye akatoa onyo hili kwa wana wa Israeli.
to the children of Israel. He says, 3 times a year,
Anasema mara tatu kwa mwaka
all your men,
waume wenu wote,
that means all the households,
hiyo inamaanisha maboma yenu yote, lazima wakuje mbele za Mungu.
must appear before the Lord. Hallelujah.
Haleluya!
At the place where God will choose.
Mahali ambapo Mungu atapachagua,
Men cannot choose for God.
watu hawawezi mchagulia Mungu.
God had to choose a place where he wanted the people to worship him.
Mungu alichagua mahali alipotaka watu wamwabudu.
And we are speaking about financial dominion.
Na tunaongea kuhusu utawala wa kifedha.
Why is the norms addressing men?
Kwa nini andiko hili linaongea kuhusu wanaume?
In the New Testament, we are also told men are the heads of the household.
Katika Agano Jipya pia tunaambiwa wanaume ni vichwa vya nyumba,
They must appear before the Lord
lazima wajiwakilishe mbele za Mungu.
at a special place
Mahali spesheli
during the festival of the unleavened bread,
wakati wa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu,
for the festival of weeks,
kwa sherehe za majuma,
and the festival of the tabernacles.
na sherehe za madhabahu.
But as they appear
Lakini wanapokuja ama kujiwakilisha mahali hapa spesheli, inafaa waje kwa njia gani?
on these special places, how should they come? The Bible says, no one should appear before God
Biblia inasema mtu yeyote asijiwakilishe mbele za Mungu
with empty-handed.
mikono mitupu.
Someone say, God forgive me.
Mtu sema Mungu nisamehe.
Someone say, God forgive me.
Sema Mungu nisamehe.
Someone say, God forgive me.
Mtu sema Mungu nisamehe.
This is a command that God is giving.
Hii ni amri ambayo Mungu anasema
None should come before me with empty hands.
mtu asije mbele zangu mikono mitupu.
Let every person bring a gift according to the way God has blessed him.
Kila mtu aje na kipaji sawa na vile ambavyo Mungu amembariki.
Ask your neighbor, has God blessed you in anything?
Uliza jirani yako, je, Mungu amekubariki kwa chochote?
Turn to your neighbor, talk to your neighbor, church.
Uliza jirani yako na ongea na jirani kanisa.
We are discussing a serious thing here.
Tunashuhudiana jambo hatari.
Bring a gift in the house of God according to the blessing that God has given you.
Leta kipawa kwa nyumba ya Mungu sawia na baraka ambayo Mungu amekupa.
Hallelujah.
Haleluya.
It's only today.
Ni leo tu,
It's only in the now church that people go before God.
ni kwa kanisa la leo ambalo watu wanaenda mbele za Mungu.
Let me ask you this question. Let me ask you this.
Wacha niulize swali hili.
Who is in this congregation right now
Ni nani ambaye ako kwa ukumbi huu saa hii hana kipawa chochote kwa Mungu?
without any gift to God?
Inua mkono.
If you are here, we can send you home.
Kama uko hapa tukutume tu nyumbani saa hii.
We don't want you to take a curse here.
Hatutaki uchukue laana hapa.
You didn't come for entertainment.
Haukuja mzaa.
No one should come
Mtu yeyote asije.
before, no one should appear even alone kneeling before God.
Mtu yeyote asijiwakilishe. Wachana na kupiga magoti mbele za Mungu.
No one should appear before God with empty hands.
Mtu yeyote asijiwakilishe mbele za Mungu mikono mitupu.
Hey God, you know, I had little that is budgeted for.
Mungu unajua nilikuwa na kidogo ambayo nilifanyia bajeti.
Who is fooling who?
Nani anapumbaza nani?
God, you will just understand.
Mungu utafahamu tu, kama ningelikupa watoto wangu wangelilala njaa.
If I gave to you, my children will sleep hungry. Do you have the ability to feed and sustain your children?
Wewe una uwezo wa kulisha na kuimarisha watoto wako.
Do you have the ability to fund your programs?
Unao uwezo wa kuwekeza kwa miradi yako.
Do you have any mechanism
Wewe unao njia yoyote ile
that you can manage or pay for your life every day?
ambayo unaweza lipia maisha yako.
Let no one appear before God.
Mtu yeyote asikuje mbele za Mungu.
Somebody, I feel like we have to repent in the name of Jesus.
Mtu unahisi ni kama inafaa tutubu mbele za Mungu.
I know a number of us are trying, but we're not doing the best.
Najua wengi wetu tunajaribu lakini hatufanyi ile zuri.
Just put up your hand in the name of Jesus.
Weka mkono wako juu kwa jina la Yesu.
Wherever you are seated, there is a curse that is following us.
Wakati umeketi hivi, kunaye laana inayotufuata.
For many days we have come before God.
Maana siku nyingi tumekuja mbele za Mungu.
We have appeared before God empty-handed.
Tumekuja mbele za Mungu mikono mitupu, na ni onyo la kibibilia kwamba mtu yeyote asikuje mbele za Mungu mikono tupu.
And it is a biblical warning that let no one appear before God with empty hands. Someone pray.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray.
Mtu tubu, mtu tubu, tubu, tubu.
Somebody pray.
Mtu tubu.
Somebody pray.
Mtu omba.
Somebody pray.
Omba.
How many times?
Ni mara ngapi?
How many times have you been asked to go and offer?
Ni mara ngapi umeitishwa kutoa na ukasema mimi sina?
And you said you don't have. And for sure you have a blessing.
Na kwa hakika unayo baraka.
Who is fooling who?
Nani anapumbaza nani?
Pray, pray somebody wherever you are.
Wewe omba popote ulipo.
Can somebody pray?
Mtu aombe.
People are losing this curse
Watu wanaachilia hii laana kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Let no one appear before God empty-handed.
Mtu asikuje mbele za Mungu mikono mitupu.
Let no one appear before God.
Mtu asije mbele za Mungu hema la maombi huruma.
Huruma Tent of Prayer. Let no one appear before God empty-handed.
Mtu yeyote asije mbele za Mungu mikono mitupu.
Let no one appear before God empty-handed.
Mtu asije mbele za Mungu mikono mitupu.
Let no one appear before God empty-handed.
Mtu asije mbele za Mungu mikono mitupu.
Which are this kind of blessing are you trusting God for?
Hizi ni baraka gani unazomtumainia Mungu?
How do you appear before God?
Unakujaje mbele za Mungu?
How do you appear before your God?
Utajiwakilishaje mbele za Mungu?
God wants to find you a financial dominion.
Ili upate kutawala kifedha.
But you are the cause of all this trouble.
Lakini wewe ndio sababu ya hii hali yote.
You come before your God in an ashaming manner, empty-handed.
Unakuja mbele za Mungu wako mikono mitupu, mikono mitupu.
You are pretending, you are kidding, you are playing God.
Unajidanganyisha na unajifanya barakuli mbele za Mungu, na unaisema unahitaji baraka, unahitaji maisha yabadilike.
And yet you need blessings. You need your life to improve. Women who are seated here, listen.
Wanawake ambao mmeketi hapa, sikiza, mume wako atasongaje kama hamtakumbusha
How will your husband move if you don't remind them that it's time to go before God with something in your heart?
kwamba usiende mbele za Mungu? Enda mbele za Mungu na kitu mkononi.
Women, listen to me.
Wanawake nisikizeni, mutalilia vizazi vyenu.
Cry for your generation. Why are you allowing your men
Kwa nini mnaruhusu waume wenu waende mbele za Mungu mikono mitupu, na unahitaji baraka?
to go before God empty-handed? And you need the blessings? Can every woman get hold of the hand of the husband?
Mwanamke anaweza mshika mkono wa mumewe
If he's not coming with you, come on your own.
kama hakuji na wewe, wewe kuja peke yako.
The Bible talks of Hannah.
Biblia inaongea kuhusu Hana, hakungojea Elkana, lakini alisema ukichelewa kuenda mimi nitaenda.
He did not wait for Elkanah. But he said, when you are lazy to go, I will overtake and go. He said, Elkanah, you can remain.
Aliambia Elkana, wewe baki, lakini asubuhi hii nitaenda.
But this morning I will go ahead. Women, if your men are lazy, take over the anointing in the name of Jesus.
Wanawake waume wenu wakiwa wachovu, wewe chukua upako kwa jina la Yesu.
Take over the anointing in the name of Jesus.
Chukua huo upako kwa jina la Yesu.
Take over the anointing in the name of Jesus.
Chukua huo upako kwa jina la Yesu.
Go very early in the morning.
Enda hapo asubuhi kama vile Ana alivyoenda Shilo, na Biblia inasema alipoweka kipawa chake naye akaomba, Mungu alijibu maombi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Like Anna went to the Shiloh. And the Bible says, when she placed her gift and when she prayed, God answered her prayer. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let no one appear before God empty-handed.
Mtu yeyote asije mbele za Mungu mikono mitupu.
One day Paul gives a testimony in his writing of letters.
Siku moja Paulo anatoa ushuhuda na akiandika waraka zake,
And he says there is this particular specific church
naye anasema kuna hili kanisa
that gave even into their poverty, deep level of poverty.
ambalo lilitoa hata katika umaskini wao.
When people could call them poor,
Wakati watu wangeliwaita maskini, hao wangelitoa, na wakasaidia Paulo, wakatuma vipawa kwa Paulo, na wale walioitwa maskini
that church gave. And they supported Paul. They sent gifts to Paul. The so-called the poor church supported the building, kingdom building.
wakasaidia hata kwa ujenzi.
And God looked at this and he said, what a church is this church?
Na Mungu akaangalia haya, naye akasema, ni kanisa gani hili?
It is an amazing church.
Ni kanisa la ajabu.
They know one secret.
Wanajua siri moja, hawaji mbele za Mungu wao mikono mitupu.
They don't come before their God with empty hands. Somebody listen to me.
Mtu nisikize, umebeba
What are you carrying today?
Buying a land is easy.
Unafikiria kununua shamba ni rahisi?
You will save for 10 years and you'll never buy this land.
Utawekeza miaka 10 bila kununua.
You think building a home is an easy thing.
Unafikiria kujenga boma ni kitu rahisi?
You will buy the material and sell them again.
Utanunua vifaa na uuze tena.
You think living healthy is an easy thing.
Unafikiria kuishi na afya ni kitu kizuri?
All the money you get will get to medical expenses.
Pesa zote utapata zitaenda kwa hospitali.
Never appear before God
Usije mbele za Mungu mikono mitupu.
empty-handed. It is a curse.
Ni laana,
It is a curse.
ni laana. Shirambo,
Never.
usije.
You know why I say this?
Unajua kwa nini nasema hivi?
You have to connect
Inafaa ujiunganishe na chanzo.
with the source. Somebody said,
Mtu alisema
when you connect the resources to the source,
ukijiunganisha kwa chanzo hautawahi kosa,
you will never lack. Because the source will always bring the resources.
maana chanzo kitakupa rasilimali.
Somebody listen. The source will always bring forth the resources.
Chanzo kitakupa rasilimali.
Your relationship with God matters.
Uhusiano wako ni wa dhamana.
Do you ever believe you can build that story building that you want you have made?
Unaamini unaweza jenga hiyo jumba ya ghorofa unayoaminia?
God always look at you.
Mungu anakuangalia.
Let me kid with some life here.
Wacha nifanye mzaha na maisha mengine hapa.
There are days I saw people in this church.
Kuna siku niliona watu hapa kanisani
They could carry even bundles of maize flour, corn flour, bring to the church of God.
wangelibeba hata dazeni za unga na waleta hapa kanisani.
Are you waiting for an announcement?
Bado unangojea utangaziwe?
Are you waiting for someone to remind you what you're supposed to do?
Unangojea mtu akuambie leta.
There are days I saw people here.
Kuna siku niliona watu hapa
They would even send their tithe when they are far.
wangelituma fungu la 10 wakiwa mbali,
And they would say, I will deposit on the account.
na wangelisema nimeweka kwa akaunti.
Do you want someone to read your names out? There are some people here, they calculate
Kuna watu wengine hapa wanapiga hesabu vizuri sana fungu lao,
very well their tithes. And you know, tithe can never be calculated. It's just a percentage.
na unajua fungu haiwezi pigiwa hesabu, maana ni sehemu ya 100.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. As I conclude this first session of this sermon,
Ninapomalizia sehemu ya kwanza ya ujumbe huu,
I say never appear before your God
ninasema usiende mbele za Mungu wako mikono mitupu, ni laana.
with empty hands. It's a curse. For God knows He has blessed you.
Maana Mungu anajua amekubariki.
God knows there is a gift you have to come,
Mungu anajua kuna kipawa inafaa uje nacho, lakini ulikiwacha nyumbani na wewe ukaja mbele zake.
but you left it and you came before Him. You better didn't come.
Heri usingekuja,
You would better don't come.
heri usingekuja.
These are the biblical principle of giving.
Hii ni kanuni ya kutoa kutoka kwa Biblia.
If you're writing down, one, tithing.
Kama unaandika chini, ya kwanza ni kutoa zaka.
If you want to access your financial dominion,
Kama unataka utawale kifedha,
be a tither in the church.
ukawe mtoa fungu la 10.
It's a tenth of everything that you get.
Ni sehemu ya 10 kwa kila kitu unachopata.
That is Leviticus 27 verse 30 to 31.
Kitabu cha Walawi 27
30 to 31, the Bible speaks about,
30-31, Biblia inasema,
or Malachi 3 verses 10.
ama Malaki 3 mstari wa 10.
If you want to get there in financial domain,
Ukitaka kufika hapo katika kutawala kifedha, toa fungu la 10.
tithe. Number 2, harvest offering or first fruits.
Ya pili, toa mimea ya kwanza ama matunda ya kwanza.
Genesis 8 verses 22.
Mwanzo 22 8:22.
As long as the earth endures,
Mradi tu dunia inasalia,
seed time and harvest and cold and heat will never end day and night.
majira yote hayatakosa kucha.
If you want everything to continue coming on,
Kama unataka kila kitu kiendelee kukucha,
first fruit giving belongs to God.
toa matunda ya kwanza kwa Mungu.
Number 3, offering and sacrifices.
Ya tatu, sadaka na dhabihu.
That is where we say don't come empty-handed.
Hapo ndio tunakuja, tunasema usije mikono mitupu.
And number 4, there is a will which we call prophetic offering.
Na ya nne, kuna magurudumu ambayo tunayaita sadaka ya kiunabii.
That one can be Found in 2 Kings chapter 8, verse 8.
Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa 8.
How did Hazael become a king?
Hazael alikuwaje mfalme?
He only went before God with a gift.
Yeye alienda mbele za Mungu na kipawa.
And when he laid the gift before the prophet of God, the prophet prophesied his leadership.
Naye alipoweka kipawa mbele za Mungu, nabii akatabiri,
And he became a leader.
naye akawa kiongozi.
At times, our spiritual authority can instruct us to give a specific offering.
Wakati mwingine viongozi wetu wanatuambia tutoe sadaka za kiunabii,
But people just go on ignoring.
lakini watu wanaenda kukipuuza tu.
Those are what we call prophetic offering.
Hizo ndio tunaita sadaka za kiunabii.
Why did the pastor ask us to give it this
Kwa nini mchungaji alituuliza tutoe hivyo?
way? And what will happen to those who give?
Na nini kitafanyika kwa wale wakitoa?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
I don't know if somebody is getting what we're trying to learn.
Sijui kama mtu anapata kile ambacho tunasema.
As you approach the financial domain,
Unapoelekea kutawala kifedha,
these are the key words you should note in your spiritual journey.
haya ni maneno makuu ambayo inafaa uyatambue.
Monitor your vows.
Wewe angalia sana kielelezi chako.
What do you vow before God?
Ni nini unachoapa mbele za Mungu?
There are people who said, I will give this and that.
Kuna watu ambao husema nitatoa hii,
And they just said it as a word, passing by word.
na wao wanasema tu kwa mdomo peke yake.
What is a vow?
Kiapo ni nini?
It's a specific commitment gift in the house of God.
Ni kipawa cha kujitolea mbele za Mungu,
Specific gift
kipawa spesheli
and commitment to give before God.
na kipawa cha kujitolea mbele zake Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is Ecclesiastes chapter number 5 and verse 4.
Hicho ni kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4.
If you read there, God is very serious with the vows of his people.
Ukisoma hapo, Mungu anamaanisha sana kwa viapo.
And this is what he says.
Na hivi ndivyo anasema,
When you make a vow to God,
unapoapa mbele za Mungu
do not delay to fulfill it.
usichelewe kuitimiza.
He has no pleasure in fools.
Yeye hafurahii wapumbavu.
Fulfill your vow.
Timiza kiapo chako.
If you make a vow to God, do not delay to fulfill.
Ukifanya kiapo chochote kwa Mungu usichelewe kukitimiza.
He has no pleasure
Yeye hafurahii watu baradhuli.
in fools. God does not entertain fools.
Mungu hafanyi mzaha na wapumbavu.
God does not entertain people who joke with him.
Mungu hafanyi mzaha na watu wanaofanya mzaha nao.
God does not entertain people who play him.
Mungu hafanyi mzaha na watu wanaocheza.
My sisters and brothers who are listening and watching me,
Ndugu zangu na dada, endeni msikize.
there is a way you can move into your financial domain.
Kunayo njia unaweza songa kwa njia ya kutawala kifedha,
It's by observing the wheels and obeying what God wants you to do.
ni kwa kuangalia magurudumu na kwa kutii kile ambacho Mungu anataka ufanye.
Hallelujah.
Haleluya.
And giving it all.
Na kutoa yote.
That is what we call a sacrifice.
Hiyo ndio tunasema dhabihu.
David writes and says, what shall I benefit if I give anything that does not cost me?
Daudi anaandika na kusema, ni nini ambacho nitafaidika kama ningelitoa chochote ambacho hakinigharimu?
That is what we call a sacrifice.
Hiyo ndio tunaita dhabihu.
A sacrifice must cost you.
Dhabihu lazima ikugharimu, lazima uihisi kwako, nimetoa hii kwa Mungu.
You must feel it on you. I've given this to God. Can someone say amen?
Mtu aseme amina.
A sacrifice is not just a mere penny.
Dhabihu sio pesa ya kawaida,
It's not just a picking and taking.
sio tu kuokota na kupeleka.
It must cost you.
Lazima ikugharimu, lazima ikuathiri kwa jina la Yesu Kristo.
It must affect your life. In the name of Jesus Christ. If you knew how to give sacrifice,
Kama unataka kutoa dhabihu, basi utagusa moyo wa Mungu.
then you will touch the heart of God in the name of Jesus. If you knew how to keep your vow,
Ukijua jinsi ya kuweka viapo, basi wewe utakuwa baradhuli mbele za Mungu.
then you will never be a fool before God. If you knew how to appear before God, then you will never be a curse before God.
Ukijua mbele jinsi ya kuja mbele za Mungu, hautakuwa laana kwa Mungu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Somebody, as I come to the end of this house, I want to pray with us that we shall never, we can never appear before God with empty-handed.
Mtu unapokuja kwa mwisho wa ibada hii, nataka niombe nasi kwamba hatutawahi kuja mbele za Mungu mikono mitupu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
May God put something into our hands.
Mungu akaweka kitu mikononi mwetu.
May God put something into our pockets.
Mungu akafanya kitu kwa mifuko.
May God put something into our feet.
Mungu akafanya kitu kwa akaunti zetu kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Somebody stand wherever you are.
Mtu simama popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
I want you to pray with me that from today, your hands will hold on something.
Nataka uombe na mimi kwamba kuanzia leo mikono yako Shika kitu, maana Mungu amekubariki, maana Mungu amekupa kitu.
For God has blessed you. For God has given you something. Somebody lift up your hand in the name of Jesus and say, God, in my heart, put something, God.
Mtu inue mkono wako juu kwa jina la Yesu na useme, Mungu, mkononi mwangu weka kitu Mungu, weka kitu Mungu.
Put something, God. God, in my life, put a blessing.
Mungu, maishani mwangu weka baraka.
I need to give a gift.
Ninahitaji kutoa kipawa, nahitaji kutoa dhabihu kwa jina la Yesu.
I need to build the kingdom of God. In the name of Jesus, God help me today.
Mungu nisaidie leo.
Somebody pray now.
Mtu omba sasa, omba sasa.
Somebody pray now. I know there are people here who compare paying dowries with giving God.
Ninajua kuna watu hapa ambao hufananisha kulipa mahari na kutoa kwa Mungu.
Hey, I'm speaking to people here who have costly paid their dowries
Ehe. Naongea na watu hapa ambao wamelipa mahari yao
and they have never given to God an offering.
na hawajawahi toa kwa Mungu dhabihu yoyote.
I know I'm speaking to people here who are very much invested in their business and they come to God empty-handed.
Naongea na watu hapa ambao wamewekeza sana kwa biashara zao na wanakuja kwa Mungu mikono tupu.
I know I'm speaking to people here who have bought many precious goods,
Najua naongea na watu hapa ambao wamenunua vitu vizuri, lakini Jumapili wanakuja mbele za Mungu mikono mitupu.
but on Sundays they come before God with empty-handed. I know there are people here who have expensive cell phones,
Najua kuna watu hapa ambao wana simu za pesa nyingi na wanakuja mbele za Mungu mikono mitupu.
and before God they come empty-handed. Somebody say, I don't want to be a curse.
Mtu sema, sitaki kuwa laana, sitaki kuwa laana, sitaki kuwa laana.
I don't want to be a curse. I don't want to be a curse. In the name of Jesus, I will come to my God with a gift in my heart.
Kwa jina la Yesu nitakuja kwa Mungu wangu na kipawa mkononi mwangu.
I will come to my God with a gift in my heart.
Nitakuja kwa Mungu wangu na kipawa mkononi mwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let me speak to you of the recent budget you have done.
Wacha nikuongeleshe kwa bajeti ambayo umefanya.
Somebody this morning, you might have spent 500 shillings
Mtu asubuhi ya leo umetumia shilingi 500 kwa kiamsha kinywa,
on breakfast. And maybe the whole day you will eat 1,000.
na siku nzima utakula 1000, lakini mbele za Mungu ulikuja mikono tupu.
But before God, you appeared empty-handed. Someone are listening to me.
Mtu unanisikiza,
You have paid all your dues.
umelipa madeni yako yote,
And before God, this morning, you are empty-handed.
na mbele za Mungu asubuhi ya leo uko mikono tupu.
Somebody, you are here.
Mtu uko hapa,
You have money even in your M-Pesa and in your accounts.
una pesa kwa M-Pesa na akaunti zako, lakini mbele za Mungu unakuja mikono tupu.
But before God, you appear empty-handed. How can you break this lack?
Utavunjaje hii ukosefu?
How can you break limitation?
Utavunjaje kupungukiwa?
How can you break poverty?
Utavunjaje umaskini?
You joker of your faith.
Wewe mwenye mzaha wa imani, utasongaje?
How can you move? How can you speak of the oracles and blessings of God?
Utaongeaje kuhusu maandiko ya baraka za Mungu?
Heavenly Father, I pray for this church that from today, Lord, we are hearkening on your word.
Baba wa mbinguni, ninaombea kanisa hili kwamba kuanzia leo, Mungu, tumesikia neno lako,
We are hearkening on your word.
tumesikia neno lako.
We shall wait no one to remind us
Hatutasubiri mtu atuambie
on what we are supposed to do.
kile cha kufanya.
And now we take up
Na sasa tunachukua upako
the anointing of the financial dominion that we shall subdue, we shall exploit this world,
wa kutawala kifedha, kwamba tutatawala. Hey, tutatawala na kuimiliki nchi.
we shall prosper, Jehovah, in everything, that we may count your blessings
Tutafanikiwa Jehova Mungu kwa kila kitu, ili tukahesabu baraka zako moja baada ya nyingine.
one by one, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
And the church of the Lord say amen.
Kanisa la Mungu liseme amina.
Hallelujah. Let the church of the Lord say amen.
Haleluya. Kanisa la Mungu liseme amina.
Amen.
Amen.
Until we meet into the second sum of this summer, financial dominion.
Hadi tukutane kwa sehemu ya pili ya ujumbe huu, kutawala kifedha.
God bless you, people of God.
Mungu awabariki watu wa Mungu.
Amen and amen.
Amen. Amen.
Thank you very much.
Asanteni sana.
Let's move the offering box.